Hey guys, welcome back to my YouTube channel. Karibuni sana katika channel yangu ya Hapa Nilipo, na leo tuko mtaani kidogo. Leo tunazunguka kidogo. Nataka niwaonyeshe, niko kwenye border ya Kentucky na Tennessee. So, yep, nataka niwaonyeshe utofauti wa state tofauti jinsi zinavyojitegemea kidogo tu kwenye barabara. Kilichonishangaza ni kwamba barabara ya Tennessee imetengenezwa vizuri, walipoachia ni hapo hapo ndo Kentucky inapoanzia. Kwa hiyo wameachia Kentucky wawe na barabara yao mbaya, sio mbaya sana, ila sio kama yenye quality kama ile ya Tennessee. Kama mnavyoona kwenye kibao kile pale kinasema welcome to Tennessee. Huu upande niliopo ni upande wa Kentucky. Huu upande ni wa Kentucky na huu upande ni upande wa Tennessee. Unaona, na barabara inaishi hapo. Kwa hiyo kwenye iko kimlima, kuna kimlima kidogo hapo cha kupanda kidogo tu. Uko unaendesha gari utakifeel. Alafu ndo unaingia Kentucky. Ndo unaingia Kentucky huko. Huku Tennessee na huku Kentucky. Sijaona kibao cha nani cha kibao cha Kentucky ambacho kinasema welcome to Kentucky for some reason. Sijui kitakuwa pande gani. But yep. Nilikuwa nataka niwapeleke kwenye ile barabara pale. Ngoja kwanza, ngoja niwapeleke kwenye ile barabara muone Tennessee ilipoishia. Kwenye hii miji midogo, especially miji midogo. Ngoja, mimi napenda kukaa kwenye miji midogo. Nimezaliwa kwenye mji mdogo, nimekulia kwenye mji mdogo. Kwa hiyo napenda kukaa kwenye miji midogo kama hii. Hainaga makelele mengi. Sasa kama hii unaona, hii rush hour, watu ndo wanarudi nyumbani, wamemaliza kazi. Gen Z wote wanatoka huku wanaenda mjini. Boomer sasa hivi ndo wanaenda nyumbani, wengine tayari wako nyumbani. Unaona, mimi ndo napenda huku na wababu na wabibi, hamnaga makelele. Unajua maboomer hawapendi makelele kama ma Gen Z wanapenda makelele. Unaona, mimi napenda miji midogo mizuri sana. So, yep, kama mnapoona hii kuja ni wageuzie kamera. Kitu cha tofauti na nimegundua kuhusu hii miji midogo, ikifika Ijumaa huoni watu, yaani huoni watu kabisa. Watu wameshaenda mjini, watu hawapendi shughuli za huko kwa sababu hakujachangamka, hamna sehemu, hamna labda club, sijui malls. Yani kutoka hapa mpaka uende mall umesha give up na kitu unachotaka kununua, bora ununue online, lakini ukisema uende mall, umesha give up. Ila ndio hivyo, hamna shughuli. Kuna yale maduka madogo madogo na maduka yale ya zamani ambayo watu washazoea, watu waliokuwa huko wanajua maduka yao na wameshazoea maduka yao. Ila ukitoka mjini ukija huku utapata shida sana. Utapata shida sana kwa sababu kuna maduka umeshazoea, umeshajua duka fulani nikitaka kitu fulani naenda. Lakini huku unakuta oh, hilo duka halipo. Au kitu kingine ambacho kimenishangaza, Walmart za huku ni bado Walmart zile za zamani ambazo bado hazijawa renovated. Unajua enzi hizo nilivyokuja Marekani, Walmart zilikuwa sio kama hivi zilivyokuwa renovated, wamerenovate maduka yao, yamekuwa painted differently. It's still Walmart but imekuwa painted differently. Lakini huku hawaja renovate, bado iko sijui ni miaka mingapi. Still Walmart but the paint, hata ile mifuko, chakula still the same, lakini the way ndani kulivyo ni tofauti na Walmart ambazo tukishazizoea. Unajua, if you know, like ukija huku ndo utaelewa. La maduka mengi ya huku yani wameacha behind sana, hawaja update.
Kama maduka mengine ambayo yako mjini. Nadhani hata nguo hata huku wanasahau sana, like ma mall za huku, ukiingia mall ni kama umeingia, yani sijui nikwambiaje, I don't know how to explain it. Ukiingia kwa mfano kama umetoka mjini ukija huku ndo utaelewa kwa nini duka liko hivi. Like ukiingia mall utafeel kwamba it's different type of mall, sio kama zile mall ambazo ziko kwenye big cities. So yep. Kitu ambacho kinafanya Marekani maisha yawe magumu, mojawapo kama hauna gari, ni kutokuwa na sehemu ya watu kupita. Yaani barabara nyingi sana hawaweki zile nani barabara za pedestrian kupita. Yaani mtu kama hapa sasa, hii njia inatoshaje watu kupita? Unaona njia kama hii, hata zile njia kubwa, yaani hawaweki kabisa sehemu ya watu kupita, wanaweka ni magari tu. Ndio maana ni lazima, yani inakulazimu kuwa na gari. Asilimia kubwa ya watu wanakuwa na magari, yani inakulazimu kununua gari ili uweze na wewe kupita. Wamenyima watu uhuru wa barabara. Yaani wewe kama ni mtu huna uhuru, kama hapa gari limepita, mimi itabidi nipite huku kwenye majani, unaona, kwa sababu hamna barabara ya watu kupita. Ni hivi tu tunatembea, ukiona gari unapanda juu kwenye majani. Barabara zimewekwa za magari tu. Yaani wewe kama huna magari ujue hutaenda kazini. Kama huna gari huendi kazini. Kama huna gari huendi kanisani. Kama huna gari huendi shule. Kama huna gari, yani wewe utategemea tu watu wakuja kuku pick up. Ndo mambo ya unaanza kuomba watu, naomba nisaidie nipeleke shule au nisaidie ni drop kanisani. Unaona? Unaona? Yani unashindwa, hamna sehemu ya kupita. Lazima uwe na gari, inakulazimisha, lazima utafute hela ununue gari. Hiko ndo kitu cha msingi kuliko hata chakula, kwa sababu utaenda wapi? Hata groceries zenyewe utaenda kununua wapi kama hapa? Sasa hapa mimi napita wapi na ile gari inapita wapi? Kwa hiyo gari inabidi ipite pembeni ili mimi nipite. Hamna sehemu ya kupita. Na kusema utumie basi, mabasi ya huku yana muda. Labda huku mwisho linapita labda saa 11. Na wewe saa 11 labda ndio umetoka shule. Unaona, ndo basi la mwisho hapo ndo linapita. Unafanyaje sasa? Itabidi mtu aje kukusaidia. Mtu itabidi aje kukusaidia, aje kukupick up. Kwa sababu hivi hivi huwezi kutoboa kabisa. Unaona? Sasa hapa mimi na gari tunapishanaje kwa kweli? Kwa hiyo ndo hivyo, yani ukija Marekani ujue gari ni kitu muhimu sana. Nakumbuka kazi yangu ya kwanza nilikuwa napanda basi alafu linanipeleka sehemu ya train station. Ikitoka train station nachukua tena basi jingine ndo linanipeleka kazini. La sivyo ndugu yangu, na siku za baridi ndo kiboko, yani ndo unaisikia ukisubiri basi. Gari ni muhimu sana ndugu yangu. Yani wewe fanya vyovyote utafute gari. La sivyo miguu, barabara haziko friendly na watu, kwa sababu wanajali sana watu wenye magari kuliko watu watembea kwa miguu. Unaona kama hilo gari itabidi lipite pembeni na mimi nipite huko. Anyway, ni hayo tu kwa leo. I hope you enjoy. Yep, till next time. Bye.